Kujikana. Kujikana ni kupi? Ndio huku sasa. Mungu atakupima hivi, una uwezo wa kufanya mpaka wapi kwa ajili ya ufalme wangu? Una uwezo wa kufanya mpaka wapi kwa ajili ya ufalme wangu? Kwenye kazi ya Mungu umeenda mpaka wapi? Angalia, fedha yako kwenye utumishi haipo, fedha yako kwenye mambo ya kimungu haipo. Ukipata fedha mwilini, kula, kuvaa, kodi ya nyumba umemaliza. Hakuna fedha inayojenga ufalme wa Mungu. Alafu unataka ukipata shida Mungu akusaidie. Hii Mungu hawezi kusaidia. Kujikana. Mungu hahitaji fedha yako kweli kuendesha mambo yake, lakini wewe unahitaji kutoa wewe ili ujenge ufalme wa Mungu kwa fedha yako, kwa ajili ya faida zako wewe mwenyewe, si ndio? Wewe fedha yako inaendaga wapi? Kwa watu yatima hatuikuti, si ndio? Amhurumie maskini, hamjui andiko eh? Anamkopesha Bwana naye atamlipa kwa tendo lake jema. Haya, wewe si unampenda Mungu, unataka mtu wa rohoni, fedha yako kwa maskini ambao ni wa Mungu wale yatima wale, hatuikuti fedha yako kule. Madhabahuni hatuikuti. Bwana, naomba uniinue kiuchumi. Kabla sijakuinua, huu uchumi kidogo ulionao, mimi Mungu nimefaidikaje? Bwana ni mdogo sana, shindwa kujigawa. Andiko hili hapa. Ukishindwa kuwa mwaminifu kwenye kidogo, hata kwenye kikubwa hautakuwa mwaminifu. Can you go up to where? How far can you go kwenye mambo ya kimungu? Kuna mkesha sehemu fulani, una uwezo wa kuacha usingizi? Hiyo ndo kujikana, si ndio? Una uwezo wa kuacha ugali, una uwezo wa kuacha wali, una uwezo wa kusafiri kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya semina, unaweza kuchangia gharama za kueneza injili vijijini huko. Umeona kuna mtumishi anahubiri injili, lakini una madhabahu yake haiko vizuri. Carpet shilingi ngapi? Umeuliza hata bei basi. Umejipanga. Angalau umesema mtumishi, napanda mbegu ya carpet hapa. Nimeulizia carpet linalotosha hapa la milioni 1. Mimi 200,000 yangu hii hapa. Hakuna. Alafu nataka Bwana, naomba uniinue kwenye eneo la uchumi, nikuone ukitenda, maana bila wewe Bwana siwezi kwenda popote. Uchumi wangu nakutegemea wewe. Kabla sijakuinua kwenye huo uchumi kidogo, ufalme wangu umeujengaje? Mbona mtumishi ameanza kwenye mafundisho ya kutoa? Basi. Mzuri. Baada ya kusema hayo, maana kwenye kutoa watu wameweza kukunja sura. Nasema kuna mtu amejifanya yuko rohoni eti, oh yes, hallelujah. Hakuna hiyo. Kuna watu hata umpe 50,000 kanisani atatoa buku. Kuna mtu hata aongezewe mshahara. Mama juzi katuongezea mshahara, uongo kweli? Kwa wafanyakazi, uongo kweli? Jamani mama, mnamjua mama wa taifa, hamjui? Mama juzi katuongezea mshahara wafanyakazi wa serikali, uongo kweli? Haya, sadaka zetu tutaendelea kutoa buku au tunaongeza kidogo?
Ongeza kidogo.
Ongeza kidogo. Basi angalau. Kumbe wewe sio zuzula kwa mtumishi. Maana ungekuwa zuzula ungesema tunang'ang'ania pale pale. Ndugu, Mungu hajakupa zuzula, umepata chombo. Sema amen. Tena zinaongezeka, tunaongeza kiwango cha utoaji au tunabaki pale pale?
Tunaongeza.
Amen. Brian, tunaongeza au hali ni ngumu? Unaona hajajibu eh? Maana yake kichoko moyoni ndio chenyewe. Sema amen. Sasa je? Haya, baada ya kusema hayo, hii ni hatua ya kwanza ya somo letu. Kumbuka kuna siku nilikufundisha issue ya umilele, maisha ya umilele, eternal life. Nilifundisha ile somo alafu jioni yake nikavamiwa. Kwa hiyo nilifundisha lakini halikuwa limenoga kwanza, hata halikuwa halijarekodiwa vizuri sio nini. Nitarudi tena hapa kufundisha Zoe. Mnajua Zoe? Nitarudi hapa na Zoe. Next week Mungu anisaidie turudi kufundisha Zoe. Leo nimekupiga aina tatu za maisha, si ndio? Maisha ya mtu wa mwilini, maisha ya mtu wa rohoni na maisha ya mtu wa asili. Kwenye Zoe tuna maisha aina tatu. Maisha kwenye damu, maisha kwenye nafsi na maisha ya rohoni. Usipokuwa ni wewe, usipokuwa mtu wa maana ni wewe tu. Lakini mimi najua watu wanabarikiwa na wanaelewa, si ndio? Si ndio? Yeah. Hali ya taifa iko vizuri, iko shwari, Bwana anatawala. Nitakupa andiko moja tu afu nitakuacha. Sitaki kuongea mengi maana siku hizi ukiongea tu kidogo shwa mandinga haya hapa.